Upendo. Si kwamba alimchukia, lakini alimpenda zaidi, akatazama kuna watu hawa wanahitaji zaidi pia, ili pendo lidhihirike kwao. Iwaje sasa tunajenga chuki? Iwaje sasa tunajenga hali ya kutokuelewana sisi wenyewe, halafu tunafika kanisani tunajisifu. Habari za wakati huu, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji. Siku ya leo nina habari njema juu ya neno la Mungu. Somo la kichwa cha somo hili linaitwa upendo. Upendo, tunapozungumza juu ya swala la upendo, tuna maana ya kwamba ni kule au ile hali ya kuweza kuchukuliana kwa upande wa ubinadamu wetu, kuchukuliana ule udhaifu wetu na kuona ni hali ya kawaida kwa kila mmoja mmoja, pasipo kumtazama mtu udhaifu wake na kumhukumu kwa udhaifu wake. Kwa maana sisi sote muumbaji wetu ametuumba kwa sura na mfano wake, na ni kwa upendo zaidi, hakuna aliyependelewa zaidi, bali alidhihirisha upendo wake kwetu sote. Tukisoma kile kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza ile sura ya kwanza aya ya 20 inasema, waraka wa kwanza wa Yohana, samahani, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 aya ya 20 tunaambiwa kuwa mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hamuoni. Kumbe tunapaswa kujua au kuelewa kwamba tunapozungumza juu ya upendo, pengine tunaweza tukawa tunajivunia au tukawa tunajiinua kwa namna yoyote kwamba tunampenda Mungu, na katika mambo tunayoyafanya tukawa tunadhihirisha tunampenda Mungu kweli kweli, lakini katika upendo ambao tunaudhihirisha kutoka mioyoni mwetu si kweli mbele za watu. Kile tunachokitamka mbele za Mungu tunampenda Mungu, lakini ndani ya mioyo yetu ule upendo tunaoutamka kwa watu wakitusikia si kile kilicho ndani ya mioyo yetu. Kwa maana pale ambapo nitashindwa kuchukua udhaifu wa ndugu yangu na hali ya udhaifu wake kuichukulia kawaida kwenye maisha yangu na kumhukumu kwa udhaifu wake, maana yake upendo tayari sina ndani yangu, bali inajenga chuki ambayo inanifarakanisha na upendo wa Mungu, ambaye Mungu Mwenyezi ameachilia upendo kwetu, hakuna aliyemtenga na huu upendo. Hivyo kumbe tunapaswa tunapozungumza juu ya upendo tumpende Mungu wetu kama jinsi alivyotupenda yeye, lakini pia tuwapende wanadamu, kwa maana mwanadamu ndiye Mungu amemfanya kwa mfano, kwa sura na mfano wake. Pale ambapo utamchukia ndugu yako, utakapomchukia mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wako, ambaye leo unamtazama, unamuona na mnajenga chuki naye, pengine kushindwa hata kuzungumza, kushindwa hata kuwasiliana kwa namna yoyote, ni vile ambavyo pia katika nafsi yako moja kwa moja tunapata mang'amuzi au tunapata Tambua ya kuwa moja kwa moja katika nafsi yako hakuna ule upendo wa dhati ambao Mwenyezi Mungu ameuachilia ndani ya mioyo yetu. Moja kwa moja kuna makelele ndani ya moyo wako na sio upendo tena, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyodhihirisha upendo wake kwetu. Hajambagua mtu katika upendo wake. Upendo wake ameuachilia kwa wote sisi wenye mwili. Hivyo basi tunapaswa zaidi upendo wetu tusiudhihirishe tu kwa maneno mbele za watu, lakini zaidi tudhihirishe